Kama mnavyoona, washiriki wanaendelea kukamilisha mapambo ya mabanda yao, na maonyesho haya yameanza leo rasmi tarehe 2 mwezi wa 10 2024 na yatafungwa rasmi tarehe 13 mwezi wa 10 2024. Maonyesho haya yatafunguliwa tarehe 5 na Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, na yatafungwa tarehe 13 na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maonyesho ya mwaka huu matarajio yetu yatakuwa mazuri kuliko ya miaka iliyopita kwa sababu mwitikio ni mzuri na washiriki wana hamasa kubwa, lakini wamejiandaa vya kutosha, na tumefanyia kazi baadhi ya mapungufu ambayo yalikuwa yakijitokeza katika maonyesho ya miaka ya nyuma. Safari hii tunao watafiti, tunazo kampuni zinazohusika na uchorongaji, lakini tunazo taasisi rekebu, regulatory authorities, ambazo zitasaidia washiriki kuwapatia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika uchimbaji wa madini. Tunatambua tunazo biashara nyingine ambazo kwa namna moja ama nyingine na zenyewe zinanufaika na sekta ya madini. Tunazo huduma za fedha, tunazo bank, lakini tunao wanaouza vifaa mbalimbali ambavyo vinahusika na uchimbaji. Lakini tutakuwa na huduma za afya. Na eneo maalum tumetenga safari hii, tutakuwa na hospitali ya rufaa ya Chato, lakini tutakuwa tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, watakuwepo JKCI kutoka Dar es Salaam, lakini na Muhimbili na wenyewe watakuwepo. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi kuja kutembelea maonyesho yao, lakini kupima afya zao na kupata matibabu mbalimbali. Haya yote yamefanikiwa kwa sababu ya mwongozo na nia thabiti ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika ambayo ameiwekeza katika mkoa wetu wa Geita na Tanzania nzima. Tunaendelea kusimamia miongozo yake, kuwezesha na kushirikiana na sekta binafsi katika utoaji wa huduma zetu mbalimbali. Nawakaribisha sana kushiriki maonyesho.
Jina langu naitwa Mohamed Alabasi, natokea Zanzibar katika ushirika wa Wakulima Hai. Ushirika huu umekusanya zaidi ya kina mama ambao tunajishughulisha na biashara za mwani, kusindika mwani na kutoa na bidhaa nyingine za mwani zinazotokana na mwani. Ushirika huu upo kisheria, umesajiliwa kisheria na tupo sasa hivi kwa zaidi ya miaka 10 tunashughulika na bidhaa za mwani. Tupo hapa katika viwanja vya EPZ Geita, tuko tunautangaza mwani. Najua mwani ni kijambo cha mama na kijambo cha mama huwa ni kijambo chetu sote. Kwa hiyo kidunia mwani unazalishwa kwa wingi ni Filipino, mzalishaji wa pili ni Zanzibar, lakini hatuwezi kusema Zanzibar, tunasema ni Tanzania. Na kwa ujumla hichi ni kijambo cha mama. Mama anataka kwamba sasa mwani ulimwe Tanga mpaka Mtwara. Sasa tuwe Tanzania ni walimaji wa mwanzo wa mwani, na tusiwe walimaji wa mwanzo tu, tuwe walimaji bora na mwani uliokuwa bora, kwa sababu mwani wetu ukienda katika soko la dunia, ule wa Filipino watu wanaokimbia wanaofuatia wa Zanzibar, kwa sababu hauna pollution, bahari yetu haina pollution. Na tukizalisha mwani kutoka Tanzania bara, kutokea Mtwara mpaka Tanga, tunaweza tukapata mwani mwingi na tukawa wazalishaji namba moja, si moja tu, ni wa ubora duniani. Sisi matarajio yetu kufika hapa Geita kwanza ni kutangaza mwani, kwa sababu hichi ni kijambo cha kwanza kutangaza mwani kwa Watanzania wapate kuelewa. Tumekuja sisi ushirika wa Wakulima Hai kama ni sisi wenyewe. Lengo kubwa si kuuza tu, ni kuutangaza mwani, Watanzania wauelewe, iwe ni sehemu katika mlo wao wa kila siku kama vile anavyohitaji Mama Samia Suluhu Hassan. Mwani ni majani fulani yanalimwa baharini, naweza kusema ni gugu maji, linapatikana baharini. Na mwani kitafiti za kitaalamu ni una virutubisho 96 ambavyo virutubisho hivyo vyote ni muhimu katika mwili wa binadamu. Kwa mfano tu, labda kuna katika mwani kuna potassium. Potassium kazi yake kuyeyusha mafuta kwenye moyo.
Kuyayusha mafuta kwenye damu na kufanya mtiririko wa damu uende vizuri na kuzibua mirija ile ya damu iliyoziba. Vile vile kuna magnesium. Magnesium kazi yake mmeng'enyo wa chakula mzuri na kutoa gas pamoja na asidi tumboni. Sote tunaelewa asidi ikiwa nyingi inaunguza utumbo, baadaye watu wanapata vidonda vya tumbo. Lakini vile vile inasaidia sana kwa wagonjwa wa sukari, kuweka sukari yao ni vizuri tu. Mwani unaleta vizuri katika mambo ya calcium, una calcium nyingi sana, unafanya mifupa kuwa imara, macho mang'avu na vile vile kujaza ute katika kila viungo na kuondoa maumivu ya viungo. Mwani kwa kweli tukizungumza tutachukua wigo mpana sana, una vitu vingi sana na ni muhimu kwa kila Mtanzania auzoee na autumie, iwe ni sehemu katika mlo wake, kama vile wanavyofanya Wachina, Wajapani, wa Korea na nchi nyingine za Asia.
Kwa majina naitwa Levina Marius, ni mkazi wa Mwanza. Nimekuja huku kwa ajili ya maonyesho ya madini, kwa ajili ya kupika chakula. Huwa napika chakula kwenye maonyesho, lakini mimi sina hoteli, huwa ni mkulima, mama wa nyumbani tu. Nikitoka kwenye maonyesho huwa naweka vifaa vyangu store, yakishaisha. Siri yani maonyesho ni furaha yangu. Nafurahi ninapokuwa na watu, nikijiunga nao, ninavyowahudumia, nafurahia sana. Nikitoka Nane Nane huwa tunakuja hapa Geita. Hapa chakula nilicho nacho ni ugali mchanganyiko na ugali wa muhogo, nyama ya mbuzi ya choma, mlenda upo. Chakula ni cha moto, huwa mteja akifika namsongea wa kwake. Sipiki chakula cha kutunza. Kwa mteja akija kama hana haraka namsongea ugali au nampa chakula cha moto. Huwa nakesha hivi, nimekesha hata macho yananiuma. Kwa hiyo mimi niko kwa ajili ya wateja walioko katika maonyesho haya. Tunafaidika kwa kupata kipato na kujikimu kimaisha kidogo kidogo. Yaani watu ambao hamjafika katika haya maonyesho mnapaswa mje, msiogope. Zamani nilikuwa naogopa, nilikuwa nauza kwa kutumia vikapu na zunguka zunguka, lakini nikasema ngoja nijaribu niingie na mimi nichukue banda. Tangu hapo sijai acha. Huwa nachukua banda, hata wakiniambia ni shilingi ngapi, napima, naona kwamba patapata faida, mimi naingia ndani ya maonyesho. Kama ni wali shilingi 1500, 2000 namhudumia mteja. Chakula 3000 mwisho. Siweki bei kubwa sana, nambalansia mtu kadiri anavyotaka yeye.
Kwa jina naitwa Esther, almaarufu naitwa Esther Yanga, lakini kampuni yangu inaitwa Esther Electronics. Nadili na vitu vya electronics kama friji, microwave, oven, pressure cooker, matikuka. Sema tumejaa wengi hapa. Hakuna sehemu ambayo tunapiga hela kama maonyesho ya Fahari ya Geita. Huu ni mwaka wangu wa 5 nashiriki. Tumekuja kwa wingi kufanya biashara hapa kwa sababu watu wanapaitikia sana. Unaona kama tukija hapa Chato inakuja, Musoma inakuja, Mwanza inakuja, wanajua kwamba hapa anakuja kupata vitu unique na vitu vizuri kwa jasiriamali kutoka sehemu mbalimbali. Uganda, Burundi, Kenya, wote tupo hapa. Tunajaribu sana kutoa semina hata kwa wenzetu ambao wako majumbani, ambao wamekaa tu, angalau waweze kuchunga tunga hata shanga hizi, kutengeneza vikapu. Yaani vitu vya ujasiriamali viko vingi vingi vingi, hata kuchukua tu kitenge kumpa fundi akushonee. Basi unaita kwenye maonyesho na kuja unauza. Sio lazima mwenyewe mbunifu, lakini unaweza kupata ushauri kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi sana, wanapoona maonyesho mahali waje, watumie fursa hizi ndogo ndogo kupata kipato, sio wakae nyumbani tu kusubiri kukaa kama golikipa nasubiri kuletewa, hapana. Sasa hivi wanawake sasa hivi ndio sisi tunalea familia kuliko wanaume. Wanawake wanaoa sasa hivi wanae. Yaani sisi tunalea familia kuliko wanaume. Tunalea kuliko wanaume sasa hivi. Tunawasomesha sisi. Tunatafutia watoto wetu kazi. Sijui tunafanya nini, tunapa mitaji sisi. Wa baba wao kazi yao miguu. Ba, sisi tunalea familia. Akiongezea na kuongezea kidogo tu, lakini sisi ndio walezi wa familia sasa hivi. Sijasema watu wanaume wote, lakini kuna baadhi ya wanaume pia hawataki kuwasapoti wake zao. Mke na mwanaume anafanya kazi benki, mama anapika vitumbua barabarani. Kati anaweza kumboreshea yule mwanamke akana hata kile restaurant chake tu akafanya biashara. Kwa hiyo wanaume muwapende wake zenu, msiwafanye watumwa majumbani, wapeni mitaji midogo midogo, tujumuike nao kwenye maonyesho. Maonyesho siku 7, unapiga hela zako unarudi kwa mume wako.
Kwa majina naitwa Fadhili Abubakari Sanya. Tuko kampuni ya Mericef Catering Service and General Supply.
Tashughulika na masuala ya chakula pamoja na kusambaza oda katika ofisi mbalimbali. Kilichotuvutia kuja katika maonyesho ya teknolojia ya madini ni kwanza kujitangaza sisi kama sisi Mericaf Catering Service. Pili, tumevutiwa na maonyesho kuona vitu aina mbalimbali na kukaribisha wageni waliopo katika eneo, kuwakaribisha katika Geita, kuwa wafike Geita, fursa zipo na kazi ziendelee. Mimi ninachowaambia wajitume tu, wajitume, waje wajiunge na wafanyabiashara wenzao, watajifunza kitu, kuwa fursa ipo, haina haja ya kuogopa kazi. Kazi inabidi tupambane.
Mariam Maanyu, natokea Morogoro, ni mjasiriamali na mfanyabiashara pia. Mimi nimeamua kuja Geita kwa sababu ni mdau wao mkubwa na nakuwa nashiriki maonyesho yote, na uwaga tunapata fursa kujuana na watu mbalimbali na pia tunatangaza biashara zetu. Mimi nauza lishe, nauza masaji, nauza blender, nauza mop. Mimi naomba wanawake msibaki nyuma, wanawake tunaweza, wanawake tujipambanie. Mwanamke ndo kichwa cha familia, mwanamke ndo kila kitu. Unaweza, na ukifika huku utashikana mkono, utakutana na wamama mbalimbali, utakutana na wadada mbalimbali. Kwa hiyo tunachoamini unaweza.